Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
You're going to surrender your life to Jesus as the first step.
Unaenda kusalimisha maisha yako kwa Yesu kama hatua ya kwanza.
You know you are a sinner.
Unajua wewe ni mwenye dhambi.
You know what you are doing.
Unajua unachofanya.
If God
Kama Mungu
can forgive our sin,
anaweza kusamehe dhambi zetu,
He's a merciful God.
yeye ni Mungu mwenye rehema.
Lift up your hands
Inua juu mikono yako kwa ukweli kutoka moyoni mwako
genuinely and say after me.
na useme maneno haya.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
I acknowledge that I'm a sinner.
natambua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
I surrender my life to you.
Nasalimisha maisha yangu kwako
And I repent from my sins.
na natubu dhambi zangu.
Show me mercy.
Nionyeshe rehema.
Forgive my sins.
Samehe dhambi zangu.
I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mention your name and say, I'm a sinner.
Taja jina lako afu sema wewe ni mwenye dhambi.
Malachi Joseph, I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mention your name and say you are a sinner.
Taja jina lako useme wewe ni mwenye dhambi,
So that God will know your name
ili Mungu ajue jina lako
and forgive you personally.
na akusamehe wewe binafsi.
Malachi Joseph, I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mention your name, say the same thing.
Taja jina lako useme hivyo hivyo kwamba wewe ni mwenye dhambi.
That you're a sinner. Now you're acknowledging your sins.
Sasa unakubali dhambi zako.
Say, Lord Jesus, forgive me.
Sema, Bwana Yesu, nisamehe.
Forgive my sins of omission.
Samehe dhambi zangu za kutokutenda.
Now, sins of omission is what you're supposed to do that you didn't do.
Dhambi za kutokutenda ni kile ambacho ulipaswa ufanye lakini hukufanya.
Say, forgive my sins of commission.
Sema, samehe dhambi zangu za kutenda.
Commission is the one you committed.
Za kutenda ni kile ambacho ulifanya we mwenyewe,
Whether you are aware or not aware.
hiyo unajua ama hujui.
Say, Lord, forgive my sins of commission
Sema, Bwana, samehe dhambi zangu za kutenda
and sin of the heart.
na dhambi za moyoni.
Sin of the heart is the sin you sin with your heart.
Dhambi za moyoni ni zile ambazo unatenda moyoni mwako.
Jealousy, envy.
Wivu, husuda.
Sometimes you wish maybe somebody didn't do, maybe you ask for an assistance from someone.
Wakati mwingine labda kuna mtu umemwomba msaada,
And one way or the other, the person declined
kwa namna moja au nyingine yule mtu akakataa kukusaidia.
from assisting you. Now, one way or the other, you began to wish the person, maybe you were waiting to hear bad news
Kwa namna moja au nyingine unasubiri kusikia labda habari mbaya kuhusiana na yule mtu kwa sababu tu hakukusaidia.
because the person didn't help you. You're a human being. Sometimes the devil will put all these arrows in your heart. They are arrows.
Wewe ni mwanadamu, wakati mwingine shetani anaweka hivi vitu moyoni mwako, ni mishale.
You're expecting to hear bad news about the person.
Unatarajia kusikia habari mbaya kuhusiana na yule mtu
So that you say, ah, I said it didn't help.
ili useme nilisema si hajanisaidia.
Now. Now. Are you with me?
Uko na mimi?
Sometimes it's not because you want to think like that. The devil will shoot it as an arrow. You begin to think like that.
Wakati mwingine sio kwamba unataka ufikirie hivyo, lakini shetani anairusha kwako kama mshale, unaanza kufikiria hivyo.
Yeah.
Ndio.
All of that are temptations.
Yote hayo ni majaribu.
It's called sin of the heart.
Inaitwa dhambi ya moyoni.
The Bible said, if a man look at a woman and think maybe you should have an affair with her,
Biblia inasema mwanaume akimwangalia mwanamke na akamtamani kulala naye, hiyo ni dhambi ya moyoni.
that is a sin of the heart. Are you with me?
Uko na mimi?
Especially these days.
Hasa kipindi hiki
Devil is advertising his product
shetani anatangaza bidhaa zake kila mahali.
everywhere. Nakedness of men and women.
Utupu wa wanawake na wanaume.
A lot of things are going on in the mind.
Vitu vingi vinaendelea akilini.
It's called the sin of the heart.
Inaitwa dhambi ya moyoni.
And you're already living in this world.
Na tayari unaishi kwenye hii dunia.
You can't say, oh God, take me away from this world.
Huwezi kusema ee Mungu niondoe kwenye hii dunia.
Yeah.
Ndio.
The only thing, control
Cha pekee ni kwamba kuweza kujitawala.
whatever you see.
Tawala unachoangalia.
Don't allow it to control you.
Usikiruhusu kikutawale wewe.
Set boundaries of what you permit into your heart.
Weka mipaka ya kile unachokiruhusu kiingie moyoni mwako.
For whatever you permit is what you submit.
Kwa maana chochote unachokiruhusu ndicho unachojiwasilisha kwacho.
Yeah.
Ndio.
Whatever you permit is what you submit.
Chochote unachokiruhusu ndio unajiwasilisha kwacho.
Say, Lord, forgive me.
Sema, Ee Bwana nisamee.
Forgive me.
Nisamee.
Forgive my sins.
Samee dhambi zangu.
Sin of the heart, sin of commission and omission.
Dhambi za moyoni, dhambi za kutenda na kutokutenda.
Wash me with your blood.
Nioshe kwa damu yako kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu, na kupokea wewe kama Bwana wa maisha yangu na Mwokozi wa maisha yangu.
From the bottom of my heart, I accept you as the Lord of my life and the Savior of my life. Come into my life.
Ingia ndani ya maisha yangu.
Come into my destiny.
Ingia kwenye hatima yangu.
Deliver me and take me to where I'm supposed to be.
Nikomboe na unipeleke kule ninakotakiwa kuwa.
Take me to where I'm supposed to be.
Nipeleke kule ninakotakiwa kuwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. If you say that, God has forgiven you.
Kama umesema hivyo, Mungu amekusamehe.
Welcome to the kingdom of light.
Karibu kwenye ufalme wa nuru.
Welcome to the kingdom of Christ.
Karibu kwenye ufalme wa Kristo.
Christ is our Lord and Savior.
Kristo ndo Bwana na Mwokozi wetu.
That is why we are Christ's mandate.
Na ndio maana sisi ni Christ mandate, mamlaka ya Kristo.
This is the first step.
Hii ni hatua ya kwanza.
Now let's go on our knee and cry for mercy.
Sasa tupige magoti, tulilie rehema,
That whatever curse
kwamba laana yoyote
our sins, personal sins,
ambayo dhambi zetu si binafsi zimeleta juu yetu, laana za kurithi, laana za kifamilia, laana za vizazi zimetuletea,
have brought upon us, inherited curses, family curses, bloodline curses, has brought upon us, curses from the clan.
laana kutoka kwenye koo zetu,
Let the mercy of God break it.
acha rehema za Mungu zivunje.
Say, oh Lord.
Sema, Ee Bwana.
If you are lying down, you can lie down.
Kama unalala chini unaweza kulala chini.
Say, oh Lord, show me mercy.
Sema, Ee Bwana, nionyeshe rehema.
Show me mercy.
Nionyeshe rehema.
Show my foundation mercy.
Onyesha rehema misingi yangu.
Every self-imposed curse
Kila laana ya kujisababishia mwenyewe
I've committed by myself,
ambayo nimetenda mimi mwenyewe
whether knowingly or unknowingly,
kwa kujua au bila kujua,
by the throne of mercy,
kwa kiti cha rehema,
let it be reversed into blessings, long life, victorious life, by your mercy.
acha igeuzwe kuwa baraka, maisha marefu, maisha ya ushindi kwa rehema zako.
For the Bible said
Kwa maana Biblia inasema
in Revelation 22
kwenye Ufunuo 22
that there shall be no more curse,
kwamba hakutokuwa na laana tena,
that the throne of God and of the Lamb
na kiti cha Mungu na cha mwanakondoo kitakuwa ndani yake, na watumishi wake watamtumikia.
shall be in it, and his servant shall serve him. Lord, let there be no more curse.
Bwana, acha kusiwe na laana tena, laana ya kusababishia
Self-imposed curse that have locked my ministry,
ambayo imefunga hatima huduma yangu, imefunga maisha yangu ya kiroho,
locked my spiritual life, locked my spiritual eyes, locked my spiritual ears, locked my greatness, wealth and riches, locked my stars.
imefunga macho yangu ya kiroho, imefunga masikio yangu ya kiroho, imefunga ukuu wangu, utajiri na mali, imefunga nyota zangu.
Let it be unlocked
Acha zifunguliwe kwa rehema zako.
by your mercy. Let it be unlocked by your mercy.
Acha vifunguliwe kwa rehema zako.
Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
By the throne room perspective,
Kwa mtazamo wa kiti cha enzi, acha vifunguliwe.
let it be unlocked. Inherited curses, bloodline curses, foundational curses from my father's side and mother's side,
Laana za kurithi, laana za vizazi, laana za misingi kutoka upande wa baba yangu na mama yangu,
ancestral curses be revoked.
laana za mababu zitenguliwe,
Curses from the location where I live,
laana kutoka kwenye eneo ninaloishi,
curses from this nation,
laana kutoka kwenye taifa hili, acha zitenguliwe kwa rehema zako, kwa damu ya Yesu.
let it be revoked by your mercy, by the blood of Jesus. Curses of sickness, curses of poverty, curses of madness, curses of sudden death, curses of delay marriages,
Laana za magonjwa, laana za umaskini, laana za uendawazimu, laana za vifo vya ghafla, laana za kuchelewa kuingia kwenye ndoa, laana za kukataliwa, laana za kuchukiwa, laana za utasa, kupanda na kushuka, kukusanya na vitu kusambaratika,
curses of rejection, curses of hatred, curses of barrenness, rising and falling, gathering and scattering, curses of backwardness,
laana za kurudishwa nyuma,
curses of mistreatment,
laana za kunyanyaswa,
curses of pain,
laana za maumivu, huzuni, uchungu
sorrow, agony, and suffering, curses of struggling,
na mateso, laana za mahangaiko,
Curses of emptiness,
Laana za kuwa tupu
I reverse it to blessings.
nazigeuza kuwa baraka kwa rehema zako e Bwana, kwa damu ya Yesu nazigeuza e Bwana.
By your mercy, O Lord, by the blood of Jesus, I reverse it, O Lord. Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Take your padlock as a point of contact
Chukua kufuli lako kama sehemu ya muunganiko ukiwa umepiga magoti.
while you are kneeling down. While you are kneeling down or you're watching us, you're also kneeling down or lying down.
Ukiwa umepiga magoti, na kama unatazama mtandaoni umepiga magoti pia.
What is happening now
Kinachofanyika sasa hivi
is more than fire, fire prayer.
ni zaidi ya yale maombi ya moto moto.
The highest prayer
Maombi ya juu zaidi
is prayer
ni maombi
of mercy.
ya rehema.
It has power.
Ina nguvu.
Because fire, fire cannot address prayer than as it issues that need mercy.
Kwa sababu maombi ya moto moto hayawezi kushughulikia mambo yanayohitaji rehema.
Say, Lord Jesus, show me mercy and reverse every hidden curse
Sema, Bwana Yesu, nionyeshe rehema na ugeuze kila laana iliyofichika maishani mwangu, kwenye familia yangu.
in my life, in my family. And as I open this padlock,
Na ninapofungua kufuli hili, ninajifungua ndoa yangu, nafungua huduma yangu, wito wangu, ukuu wangu, utajiri na mali,
I unlock myself, my marriage, my ministry, my call, my greatness, wealth and riches, peace, joy and happiness, good health that the curses have locked in my life.
amani, furaha na shangwe, afya njema ambazo laana zilikuwa zimefunga maishani mwangu, nazifungua kwa rehema zako, ninazifungua.
I unlock it by your mercy. I unlock it. Now unlock the padlock.
Sasa fungua kufuli.
Be mentioning different things and close and unlock, close and unlock, close and unlock.
Wewe unataja vitu mbalimbali, unafunga, unafungua, unafunga, unafungua.
When you mention, you say, I unlock.
Ukitaja unasema nafungua.
You mention your womb, you say, I unlock.
Unataja tumbo lako la uzazi unasema nafungua kwa rehema.
By mercy. You mention your wealth, you declare, I unlock.
Unataja utajiri unatamka nafungua.
Be praying it that way.
Wewe unaomba kwa namna hiyo.
This is prophetic instruction by mercy.
Haya ni maelekezo ya kinabii kwa rehema.
Mercy.
Rehema.
Unlock your marriage.
Fungua ndoa yako.
Unlock your ministry.
Fungua huduma yako, maisha yako,
Your life. Your spiritual eyes.
macho yako ya rohoni, masikio yako ya rohoni,
Spiritual ears. Dream memory.
kumbukumbu zako za ndoto, taaluma, wasaidizi wa hatma ambao laana ziliwafunga, wateja
Career. Destiny helpers. The curses have locked. Clients that they've locked away from you.
ambao wamefungwa mbali na wewe,
Unlock them and call them back.
wafungue na uwaite warudi.
Unlock your health.
Fungua afya yako,
Unlock your destiny helpers.
fungua wasaidizi wako wa hatma, tumbo lako la uzazi,
Your womb. Your peace.
amani yako.
Be praying this prayer.
Wewe unaomba hilo ombi, kuna kitu kinatokea
Something is happening spiritually by mercy.
kiroho kwa rehema.
He said, let's come boldly to the throne of grace
Anasema na tuje kwa ujasiri kwenye kiti cha neema ili tuweze kupata rehema
that we may obtain mercy and receive grace in time of need.
na kupokea neema itakayotusaidia kipindi cha uhitaji.
We are in the throne of grace now to receive mercy.
Tuko kwenye kiti cha neema sasa ili tupokee rehema.
By the mercy of God, we break all the curses, bloodline curses, ancestral curses, self-imposed curses, inherited curses,
Kwa rehema za Mungu tunavunja laana zote, laana za vizazi, laana za mababu, laana za kujisababishia, laana za kurithi,
hidden curses,
laana zilizofichika,
transferred curses,
laana za kuhamishiwa,
implicated curses.
laana za kusingiziwa.
You didn't do anything, but you were implicated.
Hujafanya chochote lakini umesingiziwa kwamba umefanya.
Generational curses.
Laana za vizazi, acha zivunjike.
Let it be broken. We unlock everything the curse has
Tunafungua Kila kitu ambacho laana ilifunga, uchumi wako, majibu yetu.
Your finances, our answers. Unlock the closed heaven.
Fungua mbingu ambazo zimefungwa.
Some curses have closed your heaven of answers.
Baadhi ya laana zimefunga mbingu za majibu yako, mbingu za msaada.
Heaven of help. Unlock it.
Zifungue, zifungue.
Unlock it. Unlock your heaven of glory.
Fungua mbingu ya utukufu wako, nuru kuu zaidi, mbingu ya ndoa, watoto, ukuu, mbingu ya huduma yako.
Greater light. Heaven of marriage. Children. Greatness. Heaven of your ministry. Be praying with your padlock.
Wewe unaomba na kufuli lako kwa rehema, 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 rehema.
By mercy. Mercy, mercy, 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 mercy. We erase the curse in the atmosphere and on the earth.
Tunafuta laana angani na kwenye ardhi.
We erase the curse in the atmosphere and on the earth.
Tunafuta laana angani na kwenye ardhi.
We unlock our gate of greatness, wealth, doors of greatness, wealth, riches, great opportunities, career, academics, destiny, gift and talent, husband and wife, children, womb, unlocked by mercy, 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 unlocked by mercy.
Tunafungua malango ya ukuu wetu, utajiri, milango ya ukuu, utajiri, mali, fursa kubwa, taaluma, elimu, hatma, karama na talanta, waume na wake, watoto, matumbo ya uzazi vimefunguliwa kwa rehema, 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 vimefunguliwa kwa rehema.
We break that evil cycle,
Tunavunja mambo maovu yanayojirudia, mifumo miovu
evil pattern the curses have established,
ambayo laana ilianzisha,
evil patterns that are backing up
mifumo miovu inayotegemeza laana.
the curses. Let it be broken.
Acha zivunjike, acha zivunjike kwa rehema za Mungu.
Let it be broken by the mercy of God. Let it be broken by the mercies of God.
Acha zivunjike kwa rehema za Mungu.
Say we uncage everything the curse has caged before.
Sema tunafungua kila kitu ambacho laana ilikuwa imefungia, tunavifungua.
We uncage it. Uncage your destiny.
Ifungue hatima yako, wasaidizi wa hatima, afya, baraka, furaha, huduma, taaluma, utukufu, baraka, majibu, mali, utajiri.
Destiny help us. Health, blessings, happiness, ministry, career, glory, blessings, answers, riches, wealth. Uncage it.
Vifungue, vifungue mume wako, mke wako, vifungue watoto wako, tumbo lako la uzazi, vifungue, vifungue, vifungue kwa rehema za Mungu.
Uncage it. Your husband, your wife, uncage it. Your children, your womb, uncage it. Uncage it. Uncage it. By the mercies of God. Uncage your answers in these 100 days.
Fungua majibu yako kwenye hizi siku 100.
Unlock it by mercy.
Vifungue kwa rehema,
Kabahalato saprata.
vifungue kwa rehema,
Mekuna makuna lekuta shata.
vifungue kwa rehema.
Mekurada bakurata.
Kila kilichokuwa kimefungiwa acha kifunguliwe kwa rehema za Mungu.
Le makune mekutalatu. Lekuade sapai. Mercy, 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 mercy.
Rehema, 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 rehema.
Mercy, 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 mercy. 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 Or you begin to reclaim what you have lost
Ayaanza kudai upya kile ambacho ulikuwa umepoteza kutokana na hizi laana.
as a result of these curses. By mercy, reclaim everything.
Kwa rehema dai upya kila kitu, utajiri wako wote, mali, Tanzanite, vidai upya, utukufu wa taifa hili, utukufu wa familia yako, utajiri wa taifa hili, utajiri wa familia yako, vidai upya, vidai upya, vidai upya, vidai upya, na vidai upya, na vidai upya.
All your wealth, riches, Tanzanite. Reclaim it. The glory of this nation, the glory of your family, the wealth of this nation, the wealth of your family. Reclaim them. Reclaim them. Reclaim them. Reclaim them. I reclaim them. I reclaim them. All the Tanzanite, the gold, the treasures, hidden riches, treasures of darkness, hidden riches in the secret places, treasures of darkness.
Tanzanite zote, dhahabu, hazina, mali zilizofichwa, hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, hazina za gizani, tuna vidai upya, tuna vidai upya kwa rehema za Mungu, kwa rehema za Mungu, kwa rehema za Mungu, kwa rehema za Mungu, kwa rehema za Mungu.
We reclaim it. We reclaim it by the mercies of God, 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 by the mercies of God. Mercy, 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 Mercy.
Rehema, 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 rehema.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Everything you have lost,
Kila kitu ulichopoteza
they are recovered and restored by mercy.
vimerejeshwa na kurudishwa kwa rehema.
Say, by the mercy of God, every hidden covenant that have locked me and my family
Sema kwa rehema za Mungu, kila agano lililofichika ambalo limenifunga mimi na familia yangu katika kifungo cha milele, vifungo vya vizazi, vifungo vya mababu, kwa rehema za Mungu vunjika.
into perpetual bondage, generational bondage, ancestral bondage, by the mercy of God, be broken. Let the covenant be broken.
Lilo agano acha livunjike.
Bloodline covenant, generational covenant, family covenant, childbirth covenant.
Agano la vizazi, agano la vizazi, agano la familia, agano la kuzaliwa kwa mtoto, acha livunjike, acha livunjike kwa rehema za Mungu.
Let it be broken. Let it be broken by the mercies of God. Let it be broken.
Acha livunjike, acha livunjike, acha livunjike, acha livunjike.
Let it be broken. Let it be broken. Let it be broken. From every growth covenant,
Kutoka kwenye kila agano la ukuaji, acha livunjike.
let it be broken. Let that evil covenant, covenant with idols, different spirits, in different locations, in different territories, covenant with spiritual husband,
Acha hilo agano ovu, agano na mizimu, maroho mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mipaka mbalimbali, agano na majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, vunjika, vunjika, vunjika.
spiritual husband, spiritual husband, be broken, be broken, be broken. I divorce the spiritual husband, the spiritual wife, and I unlock my physical marriage.
Na taliki jini mahaba, jini mahaba wa kike, na nafungua ndoa yangu ya kimwili.
I break the engagement,
Ninavunja huo muunganiko, muunganiko wa kiroho na jini mahaba, na wa kike na wa kiume, muunganiko wa kiroho na mizimu na maroho mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali na watu mbalimbali, kwenye mahusiano mbalimbali, kimwili na kiroho.
spiritual engagement with spiritual husband and wife, spiritual engagement with idols, with different spirits, with different location, with different people, in different relationship, physically and spiritually. Covenant with receiving of gift and giving of gift.
Maagano ya kupokea, katika kupokea zawadi na kutoa zawadi.
Receiving of gift and giving of gift.
Maagano kupitia kupokea zawadi na kutoa zawadi.
Eating different mamanteria.
Kula kwa different food vendors.
Eating different cafe food.
Kula katika migahawa mbalimbali, kimwili na kiroho, acha livunjike.
Physically and spiritually. Let it be broken. Buying different brands of different product.
Kununua bidhaa mbalimbali.
Whatever covenant I've entered,
Agano lolote ambalo nimeingia, acha livunjike, acha livunjike.
let it be broken. Let it be broken. As I open this padlock, I unlock myself from the bondage of evil covenant.
Napofungua kufuli hili, ninajifungua kutoka kwenye kifungo cha maagano maovu.
I unlock myself.
Ninajifungua utukufu wangu, huduma yangu, utajiri wangu, ndoa yangu, taaluma yangu.
My glory, my ministry, my wealth, my marriage, my career. I unlock every door and gate evil covenant I've locked.
Ninafungua kila mlango na lango ambao maagano ovu yalifunga.
I unlock it.
Nafungua, nafungua mbingu zangu, nazifungua kwa rehema za Mungu.
I unlock my heaven. I unlock it by the mercies of God. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
All curses and covenants
Laana zote na maagano
are broken.
yamevunjika.
You are out of evil cage.
Umetoka kwenye kizimba kiovu,
You are out of their bondage.
umetoka kwenye vifungo vyao.
Now arise.
Sasa inuka, inuka, uangaze, kwa maana uko huru kwa jina la Yesu.
Arise and shine, for you are free. In the name of Jesus. Stand up and shout the loudest amen.
Simama na upige kelele amina kubwa.
Shout!
Piga kelele.
The curses are broken.
Laana zimevunjika,
The evil covenants are broken.
maagano maovu yamevunjika.
Whatever they locked out of your reach,
Chochote walichokuwa wamekifungia mbali na uwezo wako wa kukifikia vimefunguliwa sasa hivi
they are unlocked right now. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.